Na sisi kwetu wa Afrika ni ajabu, badala ya kuwa wasikivu wa neno la Mwenyezi Mungu, kusikia hata wazazi wetu na wazee wetu hapo zamani waliishije, tukachukua yale mazuri tukaacha yale mabaya, tunaigaiga tu haya ya ovyo ovyo. Wameleta ushoga na nyie mmo, wanatoa mimba na nyie mnatoa. Kwetu sisi Mwanza na Shinyanga kulikuwa na wimbo akina mama walikuwa wanaimba, ni wa Kisukuma, kwamba nkandikija tabiniragwa. Tafsiri yake ni ngumu sana waasha maaskofu wengine. Wengine hapa mnaongea Kipolandi na wengine sasa sijui nitatafsiri namna gani. Anayetoa mimba huwa hachezewi ngoma. Lakini leo tunatoa mimba, tunashangilia, na kuna taasisi zinazunguka zinahamasisha mambo hayo, toa mimba, na zinasambaza hata na vifaa vya kusababisha mimba itoke. Na serikali na nyie mkibanobanwa mahali pale, na nyie mnajikuta mmeregea kidogo, kwa sababu tu wameongea wale wazee wetu. Walipoona kwamba watu hawa wanatuhangaisha, waliamua kupigania uhuru. Ni wakati wa leo na sisi tupiganie uhuru wa mambo haya ya kipumbavu. Ushoga tukatae hadharani, kutoa mimba lazima tukatae. Huko hayo ni mauaji. Tuna tofauti gani na hao wanaotupa mabomu katika hadhara kama hii? Watu wanaangamia, pengine hao wanaua wachache. Sisi kwa kutoa mimba tunaangamiza taifa la Mwenyezi Mungu na tunaangamiza watu wengi kweli. Lazima tukatae. Na miongoni mwetu sasa wapatikane watu watakaopigania uhuru huo. Ukoloni huo, gender ideology ambazo zinatuletea aina fulani ya ukoloni lazima tuzikatae.